Linauliza, je, serikali inachukua hatua gani kwa watumishi wanaohusika kutumia vibaya fedha za miradi ya serikali? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kusimamia masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma kuzingatia matakwa ya kifungu namba 6 kifungu cha kwanza ba cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 898, sura ya 298 ambayo kimewapa mamlaka wakuu wa taasisi kusimamia masuala ya nidhamu kwa watumishi walio chini yao pale wanapokiuka kiapo cha ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uvunjifu wa maadili katika utekelezaji wa majukumu ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali imeendelea kuwachukulia hatua mbalimbali za kinidhamu watumishi wa umma wanaotumia vibaya fedha za miradi ya maendeleo ikiwemo kuwasimamisha kazi na kuwaanzishia masuala ya kinidhamu. 2 hadi Disemba 2023, TAKUKURU ilifuatilia matumizi ya rasilimali ya umma kwenye utekelezaji wa miradi 2541 yenye thamani ya shilingi trilioni 8.26 ambayo miradi 467 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo uvujaji na kutokuwepo kwa thamani ya fedha. Kutokana na matokeo hayo, hatua kadhaa zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ikiwa pamoja na kuanzisha uchunguzi kwa miradi 274 ambayo watumishi 51 walichukuliwa hatua za kinidhamu.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimesikia majibu ya naibu waziri, niseme kwamba sijaridhishwa. Nataka kuuliza maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa naibu waziri. Pamoja na kwamba watumishi 2000 na kitu
Mheshimiwa Maganga, subiri kidogo. Hujaridhishwa kwa maana ya kwamba jibu la Mheshimiwa Waziri halijajibu swali lako? Maana kazi yangu kusimamia kanuni hapa mbele, ili kama unaona swali lako halijajibiwa kikamilifu huwezi kuuliza maswali ya msingi, maanake jibu halipo.
ndo nataka niulize maswali mawili. Hapana, nipe nafasi Spika niulize maswali mawili, labda nitapata majibu.
Sasa inabidi wewe umeridhika na haya majibu ndo uulize kwamba haya majibu yaliyoko hapa, lakini bado una maswali ya nyongeza. Kwa hiyo endelea mheshimiwa, nimeelewa kwamba umeridhika na majibu, sasa unataka kuuliza maswali yako ya msingi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza naibu waziri kwamba pamoja na watumishi 2000 na kitu hao waliobainika, nataka kujua wangapi ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa ya kutuhujumu wananchi, pamoja na Mheshimiwa Rais anatafuta pesa anapeleka kwenye miradi ya maendeleo, lakini na wewe ni mashahidi umesema kwamba watu 2000 na kitu walibainika. Wangapi sasa walioko magerezani mpaka sasa? Lakini swali la pili, hamuoni sasa ni wakati mwafaka serikali ya awamu ya tano ilitangaza kwamba itengeneze magereza ya watu mafisadi ambao wanabainika ili wasiende moja kwa moja mahakamani, wakae kwenye lockup za mahakama ya mafisadi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza liloulizwa na Mheshimiwa mbunge la kutaka kujua wangapi wapo magerezani. Mheshimiwa Spika, naomba nisiwe mwongo mbele ya bunge lako, naomba nijiridhishe juu ya idadi kamili ili niweze kuja kumwambia Mheshimiwa mbunge na bunge lako. Swali la pili juu ya utengenezaji wa magereza maalum kwa ajili ya hawa wanaohujumu uchumi wetu. Nadhani jambo hili linategemea zaidi, Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha ili kuweza kutekeleza azma hiyo ya viongozi wetu kama ambavyo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa atatekeleza yale yote waliotangulia kabla yake na ya kwake yeye ni kuandaa Tanzania anayoitaka. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, jibu alilotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali la nyongeza la kwanza linalohitaji takwimu yuko sawa kabisa kikanuni, inaruhusiwa Mheshimiwa Waziri kutoa majibu baadaye yale yanayohitaji takwimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge atakupa takwimu Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Josephine Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Spika. Tunafahamu kwamba